Bado Simba kuna madhaifu ambayo wanayo. Sasa yale madhaifu kama wasipokuja kuyarekebisha, alafu unakutana na timu yenye daraja kubwa kama Yanga, naona kabisa ni mechi ambayo itakwenda kuwa na ugumu kwa upande wa Simba Sports Club.
Niko kwako wewe, wachezaji gani unawatazama kama wachezaji hatari zaidi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Kwa Simba, kwa Yanga, kwa timu zote.
Timu zote.
Nikianza kwa upande wa Yanga ni Pacome Pedro Zouzoua, miongoni mwa wachezaji wenye kipaji kikubwa. Pacome ana zote ya ana ball control, ana ball balance, ana ball speed, ana ball brain.
Kwa ufupi lakini, kwa ufupi.
Kwa hiyo namuona Pacome Pedro Zouzoua pamoja na Clement Walidi Mzize miongoni mwa wachezaji ambao watawapa nyakati ngumu Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba wachezaji ambao ni hatari zaidi namuona Elie Mpanzu Kibisawala, unajua ubora wake, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club na tayari washaanza kuonesha ubora wao ndani ya muda mfupi ambao wamepata nafasi. Lakini mchezaji wa pili ambaye naona ataenda kuwasumbua Yanga Sports Club namuona bwana mdogo Neo Maema, miongoni mwa wachezaji bora, uzoefu wake kwenye mechi kubwa. Tumemuona kwenye michuano ya CHAN akiwa na timu ya Mamelodi, miongoni mwa wachezaji ambao wana composure kubwa sana kwenye hizi mechi kubwa. Kwa hiyo kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba namuona Neo Maema pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala, kwa upande wa Yanga Pacome Pedro Zouzoua pamoja na Clement Walidi Mzize.
Ni wengi kweli kweli ambao umetufuatilia wakati huu na kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi, na ni vema sana akiwagusa ya kwamba Yanga ndio wenye nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumbomoa mnyama mkali Simba katika mchezo huu wa ngao ya jamii. Kwako wewe unaonaje, nani hasa ambaye ana nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi?
Kwa upande wangu imani kubwa inanionyesha kwamba Simba Sports Club anaenda kushinda mchezo wa tarehe 16.
Simba tena?
Ya, Simba anaenda kushinda mchezo wa tarehe 16.
Kwa nini? Yani kwa nini yani?
Nitakupa sababu. Sababu ya kwanza ni ukiangalia tangu Fadlu ameingia Simba amecheza michezo mitatu if I'm not mistaken dhidi ya Yanga na amepoteza michezo yote.
Ndio.
Na ukiongelea watu ambao wamekuwa ni X factor kwa Simba msimu uliopita ni Mwalimu Fadlu Davids.
Ndio.
Alikuwa anaweza kuibeba timu kwenye mazingira ambayo timu unaona kabisa wachezaji wameishiwa namna ambavyo wanaweza kuisaidia timu, lakini mwalimu alikuwa na step up yeye na mbinu zake anaenda kuamua hii michezo. Fadlu Davids amekaa na timu almost mwezi mzima kule Misri akiwa kwenye pre-season, na moja kati ya assignment zake kubwa ulikuwa ni mchezo huu, kwa sababu alishajua mchezo wangu wa kwanza wa kwenda kufungua pazia ya ligi kuu nacheza dhidi ya Yanga, na huu ndio mchezo ambao pengine unaweza kuamua ile hatma ya Fadlu Davids ndani ya Simba. Kwa hiyo ni nini ambacho amekipika kule? Binafsi naamini kila kitu ambacho amekifanya kule amekificha, ndio maana alivyokuja kucheza mchezo dhidi ya Gor Mahia hapa kwenye Simba Day alituonesha mfumo mpya kabisa kwamba tumecheza 4-4-2, kitu ambacho kwa Fadlu Davids ni kitu kigeni sana. Tumeona msimu uliopita alikuwa anapenda kutumia 4-2-3-1 ambayo ilikuwa inampa balance sana sasa viungo wake wa juu ambao walikuwa Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekiandaa akiwa kule kwenye pre-season hajaja kukiapply kabisa kwenye mchezo ambao tumeuona. Yanga tumewaona wamekuwa wakicheza, yes, wako favorite, wana wachezaji wazuri, lakini naona wakipitia wakati mgumu sana kwenye mchezo dhidi ya Simba kwa sababu mwalimu amemficha mtu kama Alassane Kante, na wakati anamaliza ile pre-season aliongelea namna ambavyo Alassane Maodo Kante ndiye mtu ambaye atakuja kubeba maono ya Simba msimu huu. Kwa hiyo unapata majibu ya kwamba mwalimu Fadlu Davids yupo serious sana na huu mchezo kuliko kitu chochote, ndio maana amejaribu kuficha silaha zake zote. Kwa hiyo kwa sababu hizo chache naweza kukwambia kwamba Simba Sports Club anayo nafasi kubwa sana ya kwenda kuchukua, kwa sababu mwalimu Mikel Arteta aliwahi kusema kuna mstari mdogo kati ya kujiamini na kubweteka. Hicho ndio kitu ambacho pengine kinaweza kwenda kuangusha Young Africans. Wana kila kitu, ukiangalia kuanzia nje ya uwanja, mashabiki wanaamini kwa 90% kwamba wanaweza kupata matokeo. Yes, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Hatujaona mbinu za mwalimu moja kwa moja kwa sababu yeye pia hajaonekana ni nini anakiamini, falsafa yake ni ipi, lakini ukiangalia wachezaji wanao wazuri. Lakini kwa upande wangu, kwa kile ambacho nimekiona, nimemstudy mwalimu Fadlu Davids tangu msimu uliopita, naona anaenda kuwapa kitu Simba na pengine Simba wanaenda kuchukua taji lao la kwanza msimu huu.
Ndio.
pale tarehe 16 Benjamin Mkapa.
No, sawa. Bana Geoffrey Bagoka anawaona kabisa Simba ya kwamba wanakwenda kuchukua ubingwa mataji la kwanza kwenye msimu mpya, ikiwa ni michuano ile ya ngao ya jamii. Namna gani ambavyo mambo yamekaa upande wa wachezaji. Kwa upande wa kocha Fadlu Davids, lakini kwako wewe unadhani mchezaji gani wa Simba anakwenda kuwa hatari zaidi?
Wachezaji ambao wanaenda kuwa hatari sio mmoja. Nimemwongelea Mwalimu Fadlu Davids kwa sababu mwalimu amekuwa akistand kama kocha ambaye amekuwa na mbinu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiamua michezo mingi ya Simba ambayo unaona kabisa wachezaji wanakuwa wamefeli kwa namna moja ama nyingine kwa msimu uliopita. Kwa msimu huu namuona mtu ambaye hajapata muda mwingi wa kucheza, lakini muda mfupi aliocheza nimeona ni mtu ambaye ana kitu cha tofauti na anaweza kuja kufanya kitu kikubwa. Huyu ni Alassane Maodo Kante. Huyu atabaki kuwa mchezaji ambaye atakuwa ni moyo wa Simba kwa msimu ujao, na kwa mujibu wa Mwalimu Fadlu ameshaliongelea hilo kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kutumika muda mwingi sana na kufanya timu iwe inacheza, kwa maana ya anakuja kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza Fabrice Ngoma, no way huyu mchezaji anaweza kuwa nje. Kwa hiyo nadhani mtu kama Alassane Kante, lakini siwezi kuacha kumtaja mtu kama Kibu Dennis Prosper. Ni mchezaji ambaye haongelewi, lakini michezo kama hii mikubwa dhidi ya Yanga, lakini dhidi ya michezo ya kimataifa tumekuwa tukiona namna ambavyo wana step up na kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo kwangu ni Alassane Maodo Kante na Kibu Dennis ndio wachezaji ambao wanaweza kuwapa taji hili Simba Sports Club.
Sawa, amewataja wachezaji wawili wale ambao yeye binafsi anawaona, lakini pia kile ambacho amekiona kuelekea inawezekana kikaongeza kitu, maana Simba nao kwa vikao hivi.
Yes, of course. Hivi vikao bwana huwaga vinaongeza kitu kwa sababu kuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya timu. Kwa hiyo kuna namna lazima wakae na viongozi waambiwe mikakati ya Simba msimu huu iko vipi. Inabidi wapewe mchoro mzima wa Simba msimu huu kwamba tunahitaji nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo unapowapa wachezaji deni, kuna namna ambavyo ndani ya pitch wataenda kupambana. Cha kwanza wanaona kabisa tayari tushakaa na viongozi wetu, kuna namna ambavyo majukumu ambayo sisi wametupa inabidi tukayakamilishe. Kwa upande wao viongozi, upande wa bonus pamoja na mishahara na vitu vyote watahakikisha vinatoka kwa wakati. Kilichobaki ni kwa wachezaji kwenda kuipambania jezi ya Simba Sports Club. Unajua kuna muda baadhi ya wachezaji wanakuja ndani ya Simba lakini hawajui ukubwa wa Simba Sports Club upo vipi. Kwa hiyo viongozi inabidi wakae nao chini, wawape historia ya Simba, wawaambie Simba ni zaidi ya maisha. Inabidi wajue Simba ndio miongoni mwa timu ambazo zimeshika maisha ya watu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hawajaja Simba kwa ajili ya kupiga picha, hapana. Hawajaja Simba kwa ajili ya kujifurahisha na ndugu zao wapo ndani ya Simba Sports Club, hapana. Wamekuja Simba kwa ajili ya kuleta makombe. Ndio hivi vikao vinakuwa vinamaanisha hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri, na nafikiri wachezaji watakuwa wameachiwa deni na viongozi kwamba sisi kwa upande wetu kama viongozi tutamaliza kwenye issue za financial, za kiuchumi, lakini nyinyi wachezaji inabidi muende mkamalize ndani ya pitch. Kwa hiyo nafikiri hichi kikao cha Simba Sports Club kitakuwa kina maana kubwa na kitakuwa kimeleta tija ndani ya wachezaji.
Ngea Mayota kutokea pale Ruangwa Lindi anasema awamu hii iwe kwa ndumba kwa manati, vyovyote vile mnyama lazima ashinde. Kaka Isa Suleiman ameandika hivyo kwenye ujumbe wa kwake. Anaitwa Tomo kutokea wapi? Anaitwa message ni Hello.
Nakusumbua, sikusikii vizuri.
Umeona pesa huko kwenye simu yako? Mimi ni Isa Suleiman kutoka Bongo FM.
Sana nimeiona, asante sana.
Unasema?
Nimeiona. Nimeiona.
Uko wapi ndugu yangu? Mbona kelele ni nyingi?
Niko hapa na furaha hatari, na furaha hatari, na furaha kubwa.
Unaitwa nani na uko sehemu gani?
Kwa Jumanne msafiri, nipo Kigoma.
Kutokea huko Kigoma. Leo ulicheza mara ngapi leo?
Leo nimecheza mara mbili leo.
Aha, ulikuwa unaamini ya kwamba utaweza ukashinda leo?
Nilikuwa nasikia sasa wengine kwenye redio hapo, nilikuwa nikisikiliza habari za michezo wanashinda, na mimi nikapata moyo wa kucheza.
Aha, basi hongera sana, lakini leo kuna shilingi milioni 10. Endelea kucheza, bahati imeanza, inawezekana ikaendelea pia kwako.
Asante sana, ngoja nitaendelea kucheza.
Jioni njema.
Asante sana.
Sawa bana, mwakilishi huyo wa shilingi 200,000 katika draw yetu ya pili kwenye siku ya hii leo, mara hii ni kutoka Kigoma, kutoka pale jijini Tanga mpaka mkoani Kigoma. Ni ndefu sana lakini